Kwa nyumba ya wenyewe, kwa nyumba ya wenyewe.
Natembea tu.
Na saa hiyo kukosa sana Wanjiku ujue. Unaona mpaka huyo tabibia huyo kijana ni best yetu.
Huyo anamwambia ati that's nice of you, pia mimi niko poa, tembea LD hata nikuonyeshe around. Huyu anasema I wouldn't mind kukuja cause of the love I have for you.
Hey.
Huyu jamaa akamuuliza, really? Do you really love me that much? Msichana akajibu hapa akasema, kwani you don't remember all the nasty things we used to do together? Kijana akasema, of course nakumbuka hadi tukarecord sex tape. You girl, you are insane. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let us make sure we take the banger to 2,000 likes. And of course, kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Niko na familia ya Mr. Juma. Na Mr. Juma, unaniambia wewe na mke wako sasa hivi mmekaa kwa ndoa for the last 10 years.
Yeah.
Na mam, wewe umekuja hapa because mambo imekuwa ni panda shuka hapa kule, lakini sasa imefika hapa penye pia wewe hauwezi ukakaa nyumbani na ujiekee issues ambazo unaona peke yako, si ni kweli?
Kweli.
Yes, and we always say it is good to talk to other people. It is good to consult other people. Na nashukuru sana umekuja hapa siku ya leo kwa sababu umeleta mzee na ukatuambia mzee wako na huyu rafiki yako ambaye umesema unaitwa Rosie, si ni kweli? Rosie, wewe umekuwa rafiki na this lady at some point, nasikia ulidate ndugu yake na mkaachana kwa sababu ya tabia zako mbovu. Sasa saa hizi ninasikia unanyemelea mzee wake, mnatumiana flirtatious messages, umekuwa ukimflirt na yeye hata mke wake akiwa hapo, you don't have boundaries. Na wewe mwenyewe unatuambia uko na mtu wako, na huyo mtu wako unasema anajua you flirt with people and he has no problem with that.
Hapana Wanjiku. Unajua huyu msichana amekuwa tu hivi. Ananijua tu vizuri. Si ndio unanijua Wambo?
Nakujua.
Umekuja hapa tuongelee ukweli, si ndio? Niongee zote.
Ongea.
Niropokwe.
Ndio kwa maana nilikuleta.
Unajua baba Mike, huyu Wambo wako aliniambianga umnyanduangi venye alikuwa ananyanduliwa na huyo ex wake Steve.
Yeah.
Nimeongea, ni ukweli?
Ah.
Ni ukweli.
Ni uongo.
Ni ukweli.
Ni uongo.
Ah.
Sema ukweli.
Ni uongo.
Ni ukweli.
Mama Mike.
Asikudanganye. Ni uongo.
Hadi venye alikuwa anakuchukua hadi juu ya meza na kuwekelea juu ya meza, akiingia kwa nyumba na kugonga tu na huko nyuma.
Oi, Mungu wangu, mimi finished.
Na ati na huyu akiingia anaingia tu amesema tu kama kijiti. Hakuoni kama wewe ni mtu.
What?
Eh.
Babe.
Yani na venye Hey,
Anasema mbona ni mtu.
Wacha kudanganywa na huyu msichana.
na venye mimi waga nimekuheshimu hivyo vyote kama mke wangu.
Kwani mimi sikuheshimu be? Babe, huyu msichana wewe uone msichana nikaa anakutaka.
Yani tu kusema ukweli, kwani we ni sufuria ilikuwa inafaa nikusugue from Monday to Friday.
Uongo. Nasema ukweli.
Na ningekuwa na mwingine si ningekuwa nilishaenda. Si babe, hizo ni mambo za kitambo hata kama hujanioa.
Kusema tu ukweli mama, si wewe unajua a real man ni one minute man. Hizo zingine ni sifa unajitafutia.
Babe, huyo ni mtu mwenye hata tulikuwa tuna date na hata kama tujajuana. Alikuwa boyfriend wangu wa kitambo.
Ah,
Na mbona huwa unamuingiza si tu wewe unaniambia story zake. Mbona unaniambianga story zake ukiwa na huyu bwanako?
mkiongea mimi nilikuwa
Una miss, ulisema una miss hadi ulisema una miss kunyanduliwa venye ulikuwa unanyanduliwa na ex wako.
Nakwambia sema tu ni uongo. Sema unataka kuniharibia ndoa.
Hadi unaweza rudi, unaweza mwachia watoto urudi huko.
Ah,
Eh.
Eh.
yani ndio maana
Ndio maana akasema anaweza acha watoto arudi.
Sema tu nataka kuniharibia ndoa.
Uongo, ni ukweli, ni ukweli.
Sema tu nataka kuniharibia ndoa urudi kwa ndoa yangu.
Ni ukweli. Si umeleta hapa tuongee ukweli, ndio hiyo naongea ukweli sasa. Basi wacha asikie.
Ningekuwa wewe hata nakwambia wewe hata kosana na huyo brother yangu juu ya hizo makazini zake juu ya tabia zako.
Uongo. Uongo. Ulisema venye unanyandulianga anakuwekelea juu ya meza, juu ya kabati, akipita tu hata anaweza acha kazi anytime akuje kwa nyumba mnyanduane.
Juu ya tabia zako.
Okay, so she's missing that from the husband.
Eh. Eh.
Okay.
Na ndio maana nasema naweza muacha arudi huko. Amwachie hadi watoto wake.
Kwani
Hadi
Hiyo ni
wewe
considerate na watoto wake huyu.
Hiyo ni uongo. Siko kama singekuwa niko na haja na watoto, si ungekuwa umeshakuja huku ukalea. Ungekuwa ulishakuja kwangu ukawalea.
yani kusema tu kweli, hii mdomo, yani hizi ndo vitu
Babe.
Hebu achana na yeye, achana na yeye.
mwakwaga ukifanya.
Kwa nini unamupiga?
Yani mimi nakwaga nimemheshimu, ananivunjia.
Babe. Yaani babe nimekuleta huku nijue ukweli ndio vitu ushaanza. Na nilijua tu hata
Hapa
Unataka kuongea ukweli, si ndio nimeongea ukweli?
nikikuleta huku tukienda home bado utanipiga.
Nimeongea ukweli yako.
Hapana.
Umeongea ukweli yangu gani?
Niongee ukweli.
Umeongea ukweli yangu gani?
Umesema niongee ukweli. Ulisema ninanduliangwa na Steve vizuri kuliko venye anakunyandua.
Nakwambia Steve alikuwa wangu wa mbele. Wewe Steve msichana unakaaje?
Eh, mbona unamtaja akiwa si uko na bwanako, si utulie, tulia.
Sijui unakaaje? Sema unataka mzee wangu. Nitaenda urudi, nitaenda urudi.
Tulia na bwanako, mimi simtaki, tulia na bwanako.
Nitaenda urudi. Nitaenda urudi huko kwangu lea watoto.
Tulia na bwanako.
Nione ama unaweza kaa na yeye.
Eh. Mbona ulikuwa unaongea na Steve? Mbona ulikuwa unaniongelea mambo ya Steve wako?
Nione ama ulikuwa unakaa.
Ati venye anakunyandua vizuri kuliko bwanako.
Songa hii side.
Wewe ni kitu yenye
Eh.
Songa hii side.
ulishazoea, ulishazoea wewe.
Songa.
Eh.
Ulishazoea kuharibu. Ulishazoea kuniharibia. Babe,
Uongo.
Kuja simama hapa.
danganywa kabisa na huyu mwanamke. Danganywa kabisa na huyu mwanamke babe.
Yani Mama Mike, yani unataka kufanya nivunje tamaduni za kwetu. Mwanamke huwa apigwe kwa ngumi, lakini huu mdomo wako ndio unakuponza.
Babe, hata umeishi kunipiga kila siku juu ya huyu mwanamke.
Uongo.
Hapana.
Umeishi kunipiga juu ya huyu mwanamke. Sasa yuko saidi yake.
Kwani hapana, wewe unaruka na maneno kama parapanda.
Sasa uko saidi yake. Sasa yuko saidi yake saa hii.
Kwani we ni kasuku mama?
Ni ukweli Baba Mike, asikudanganye, ni ukweli.
Ngoja kwanza, mimi nataka niulize swali hapa because I have seen what you have done to your wife and that is not okay. We are not going to accept that here. You need to apologize to her. Kwa nini umemsukuma hivyo?
Eh.
Anapitiliza. Yani wewe umesikia hivyo vyote, ni mimi ndo nimeongea mke wangu.
Wanjiku, hata hivyo venye tuko hapa, tukienda kwa nyumba bado tu atanichapa. Ah, kubalingi ukweli, ukimshika anakupiga.
Asikudanganya, hata
Okay.
Akikushika anakupiga.
ex wake mwenye waliachana, hata ex wake mwenye waliachana, aliachana juu ya mdomo yake na kichwa ngumu.
Ah.
Anasema hawezi pikia mwanaume, hawezi kubali kukaliwa na
Ha.
Babe, huyo ex hata tukiachana tuko tumechukuana naye na tuko tunajuana.
mwanaume. Alisema hawezi
Tuko
Ah.
kubaliwa, alisema hawezi
tunajuana Wanjiku na yeye.
So wewe ngoja, wewe unaleta hapa vitu zenye zilitendeka
kubali kukaliwa na mwanaume.
Zilisha kitambo.
17 centuries ago
Eh.
Eh,
kuharibu ndoa ya wenyewe.
ni yeye alisema hivyo, yeye mwenyewe ndo ananipeanga hizo stori zake, ati hawezi huyo mtoshelezangi venye huyo Steve alikuwa anamtosheleza.
Eh.
Eh.
Nilijua tu wewe lazima uharibu tu. Hivyo tu ndio venye nika uliumbwa wewe, sijui damu iko kwenyu ama ni nini.
Ni ukweli, ni ukweli, naongea ukweli, naongea ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Naongea ukweli. Heri ningekuwa na record hiyo siku, asikie ukweli yako.
Na
Sasa hiyo
Eh.
sasa ngoja niulize wewe Mr.
ilikuwa mambo ya kitambo babe, ilikuwa mambo ya kitambo.
Juma. Unaamini kenye huyu msichana anasema?
Eh.
Ah, acha nimuulize Mama Mike.
Songa hivi kidogo nione huyu.
Mimi na rafiki yako nani amejua mwingine zaidi ya mwingine?
Babe, mimi ndio namjua. Lakini babe, si hizo vitu zilikuwa vitu za kitambo.
So it means chenye ulikuwa unafanyaga nyuma ya pazia leo imeanika, imekuja tu kwa mwangaza, si ndio?
Mi sijawahi fanya hivyo tukiwa na wewe. Babe, mi sikai kaa huyu mwanamke.
Ni uongo, asikudanganye. Alisema atakuachia wao watoto wako ndo aende kakao na huyo Steve wake anamnyandua vizuri.
In fact, kila kitu ameweka wazi tu, kila kitu venye
Eh.
Okay.
uwaga na behave, cause unajua kama una second option huwezi behave vibaya kwa ndoa yako, cause unajua hiyo ndio uko nayo na lazima uitunze kwa mikono miwili.
Babe, hakuna kitu kama hiyo.
So yeye hatunzi ndoa yake.
Atunzi ndoa yake kwa mikono miwili.
Kama angekuwa anatunza ndoa yake angekuwa amekuja hapa.
Hata singekuleta hapa.
Yeah.
Juu nilikuleta ndio tuongelele solution, ndoa yangu isimame.
Yeah.
Ndio huyo wachana na ndoa yangu.
Yeah.
Ndio kwa maana nilimleta hapa. Kama singekuwa na haja na ndoa yangu singekuleta hapa. Na ndio nilikuja hapa ndio atusaidie.
Umesema tuongee ukweli, tuleta hapa tuongee ukweli.
Tuongee ukweli eh.
Nimeongea ukweli yako, ndio hiyo naongea.
Tuongee ukweli.
Hata bado tujamaliza, nitaongea zingine tukiendelea.
Sasa wewe nataka mzee usonge nyuma kidogo na nataka nikuulize swali because you have pushed your wife, umemdhalilisha hapa mbele yetu and she's just asking you questions.
Yeah.
Wakati yeye anakuuliza maswali hakupush hivyo. Wakati wewe unasikia mabaya yake inatajwa hapa unataka kumdhulumu kwa nini? And yet she's telling you hizo vitu ni uongo.
Ananisukuma.
Kwa nini una believe vitu zenye huyu msichana anasema?
Huyu msichana akimwambia kitu anaamini kwa nini?
Si uongo, ni ukweli.
Anaamini. Na mimi mwenyewe nilikuwa naambia huyu msichana analetwa kwa nyumba, nimemwambia akakana.
Ni ukweli.
Na sasa hivi namwambia hiyo anaanza kunipiga.
Eh.
Ni uongo.
Na hata tukitoka hapa tena atanipiga, amezoea kunipiga hivyo.
Ni uongo.
Eh.
Wanjiku,
Umezoea kuchapa mke wako?
wanasema hivi, lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Na lisemwalo kwa hii situation ni wewe na huyu msichana mumekuwa mkiflirt.
Eh.
Hilo ndio lisemwalo, kama halipo laja.
Hapana, hapana, mke wangu,
That is what we are talking about. Not the relationship your wife had 17 years ago.
hapana, mke wangu, wakati ukweli wake unawekwa mezani hadharani, yeye anaona wanamsingizia, kwani kila kitu tu inaweza kuwa uongo.
Ukweli gani? Ukweli gani? Sikatai, nilikuwa na boyfriend.
Mimi nakuuliza swali.
Nilikuwa na boyfriend hapo mbele. Wewe ulikuwa na girlfriend.
Sikate, lakini ndo mzungumuzie ya venye ulikuwa unageuzwa, kwani mi sijui kugeuza venye nafaa.
Na si baby alikuwa kitu ya kitambo. Huyu msichana hata na zingine anaekelea ni uongo babe.
Ni ukweli, ulisema kugeuzangi vile unageuzangwa.
Ni uongo. Aki babe, huyu ni uongo.
Ulikuwa unageuzwa na Kevo na Steve. Uko na maex wengi hadi ya kushinda.
Yani ukifika tu kwa nyumba hivi umerushwa huko kwa kitanda, mara ingine unapewa wewe, kwani ai
Hadi juu ya kabati na juu ya
Babe, huyu msichana
mke
meza.
babe, nilikwambia huyu msichana unamjua tu vizuri.
wangu,
Ndio huyo akachukuana na brother yangu akawachwa. Akachukuana na kazini yangu akawachwa. Babe, huyu msichana unamjua tu tabia yake mzuri.
ai my wife,
Na sasa tena saa hii ndio huyu unamwamini kila kitu.
Unajua unanisukuma.
Tutajenga ndoa hivi kweli babe? Tutalea watoto hivi babe?
Hatutajenga hivi, lakini ile mifumo.
Watoto gani wenye unasema utaacha huko? Wenye unasema mtamwacha uende urudi kwa Steve wako.
Wewe wachana na ndoa yangu wewe, wachana na ndoa yangu.
Uongo, hadi sister yako.
Wachana na ndoa yangu wewe.
Kwanza sister yake anaongeanga hadi na huyo Steve waliachana. Wacha nikwambie, wanaongeanga.
Ah.
Sister yake anaongeanga na Steve waliachana.
Anaongeanga na huyo Steve waliachana.
Wakisema nini?
Sijui anataka huyo arudi huko, huyu juu watumangi pesa huko ushago. Na huyo Steve alikuwa anawatumia.
We.
Na ningekuwa nataka kurudi huko.
Ngoja. So ati Steve anatumianga hawa pesa ushago.
Steve alikuwa anawatumia pesa, huyu atumangi pesa. Ndio maana anataka huyu atoke huko sasa ndo arudi kwa Steve. Acha watoto wake.
Kumbe ndio maana siku ya Rorashio ulinivuta, yule mama alikuwa ananivuta kando anibie siri, lakini wewe ulikuwa unang'ang'ania nisiongee na watu wa kwenyu.
Babe, mi huyo mwanaume siwezi rudi kwake.
Walikuwa wanajua kile ambacho ulikuwa unafanya, si ndio?
Babe, huyo mwanaume tuwezi rudiana naye tena babe, hata hakuwa amenioa babe. Ningekuwa si yuko ready babe, singerudi huko.
Ndio maana huku unanipiga matukio tu kila siku.
Songa hivi mzee.
Lakini babe, kwa nini unaamini huyu dem?
Si ati nikumwamini, yani nilikuwa naenda kufunuliwa ukweli, lakini hutaki
Ni ukweli.
Sasa ukweli ni huyu msichana ndiye amekuingiza box hivyo, umekubali kila kitu yake.
niambiwe.
Mtalea naye hao watoto ni wawachie.
Sio hivyo, si ati ninaongea hivyo na niko side yake, but hata kaa ni wewe, kwani mi nina roho ya chuma? Kwani mi Mungu aliniumbia roho ya chuma?
Si mambo na roho ya chuma. Kwa nini unamwamini babe na mimi uniamini? Kwa nini unaamini huyu na mimi uniamini?
Mbona siamini na ni ukweli? Mbona siamini na ni ukweli? Wewe naongea naropoka vitu sijui.
Ani ni ukweli gani? Wewe unaongea ukweli gani?
Umetuleta hapa tuongee ukweli, ndio maana naongea ukweli zenye ulikuwa unaniambia.
Wewe unaongea ukweli gani? Unaongea ukweli gani?
Hiyo ni ukweli. Ni ukweli.
Umeshikuwa danganya. Wewe mwenyewe umeshikuja kwangu, nimeshikwambiwa na majirani unakujanga kwangu nikikuuliza unasema ni uongo.
Asi Steve.
Ni ukweli gani unaweza ongea?
Wewe mbona unakuja kuongelea Steve kwangu ukiwa na bwana yako? Si unaniambianga venye una miss huyo Steve venye alikuwa anakunyandua huyo akunyandua hivyo hivyo.
Ilikuwa mambo ya kitambo, sema tu unataka kuniharibia.
Uongo.
Sema tu umekufa na bwana yangu.
Mambo ya kitambo na bado mko naye. Mambo ya kitambo bado uko na yeye.
Sema sina mbele na si mzee wangu na amenioa na amenira sheria.
Sasa niulize swali because she's also saying ati Steve alikuwa anatuma pesa kwenyu, anafanya nini kwenyu na mzee wako afanyangi hivyo, so wanataka wewe ukuwe na Steve. Hiyo ni ukweli?
Wacha nikwambie huyu Steve, yes, tulikuwa na yeye hiyo nyakati za kitambo, but tukawachana. Nikaona huyu na akanioa na hiyo ikaisha. Mimi hata huyo Steve hata sasa hii mbele ya Mungu hata tuongeangi na yeye na simu.
Na watu wa kwenyu?
Sikatai watu wetu, sister zangu wanaweza kuwa wanaongeanga na yeye juu namba yao wako nayo, but mimi tuongeangi.
Okay. Okay. Okay.
Tuongeangi na huyo Steve.
Na hauambiangi rafiki yako ati una prefer Steve kuliko mzee?
Tuongeangi. Hiyo siku huyu msichana tulijuana naye kitambo, kitambo, kitambo sana.
Ni ukweli. Usikatae, ni ukweli. Ulisema una
Sasa hizo zilikuwa stories za kitambo na alikuwa anajua tulikuwa na huyo Steve.
Yes.
Lakini basi huyu demu anataka huyu mzee wangu, ndio kwa maana anaanza kunichomea.
Yeah.
Ni kunichomea na niharibia, haki ni kuniharibia na niharibia. Hakuna kitu kaa hiyo.
Ni uongo.
Ni kuniharibia na niharibia.
Ni uongo hiyo. Uongo.
Lakini kusema tu ukweli, Mama Mike, mi nilipokuoa si niliamua wewe utakuwa msalaba wangu na nitaubeba mpaka siku ya mwisho.
Lakini babe nakuuliza aje? Kwani wewe hukuwa na girlfriend before tuoane?
Nilikuanga nao sikatai, lakini sikupiga matukio kama ambayo yenyewe ulipiga. Hey! Mke wangu yeye ulipiga matukio ya kutisha.
Sasa babe, kwani huyu msichana amekupea nini kila kitu namwamini?
Mama, si ati niko na side naye. You are still my wife.
Yeye una decide na yeye juu sasa mimi sioni mara pale unanitetea hata kidogo. Huyu msichana ndio nilimleta hapa kwanza ndio nijue mnaambiana nini. Sasa ndio ushanigeuka.
Yes. Na wanataka kubadilisha agenda.
Na tena ndio mshanigeuka.
Hapana, we inakuuma unajua?
Mnataka kubadilisha agenda na ni nyinyi ndio mmekuwa mkiflirt.
Na nyinyi mmenikosea, badala mkubali babe umenikosea.
Ametuleta hapa tuongee. Sasa tunaongea hizi. Sinaongea story zote ulikuwa unaniambia mimi. Ulikuwa unaniambia hizo story zote ndio maana nasema.
Babe, story hizo zilikuwa story za kitambo. Wacha kuleta mambo za kitambo hapa.
Si za kitambo.
Hizo si mambo za kitambo, hizo si mambo za saa hii.
Si za kitambo. Si za kitambo Baba Mike, usidanganywe.
We, Mama Mike, wewe unajua umefanya ndoa yetu kuanka ile vita ina happen huko Afghanistan. Yaani kila siku tu ni vurugu, ni vurugu. Mi nikijitahidi ninyamaze, wewe unanigonga na maneno kama mabomu.
Lakini babe nikuulize aje? Huyu msichana kwani ni nini amekupea babe? Saa yote, saa yote, saa yote nikikwambia kumuhusu vita.
Mi ayu
Nikikwambia kumuhusu vita mpaka unaniambia zingine ni kunyamazie nisikwambie kitu. Kwani ni nini huyu msichana amekupea?
hapana, mi hajanipatia kitu.
Ni uongo.
Unajua kile ambacho mi nilikuwaga nataka kwako ilikuwa ni matunzo, but we hujai nidekeza mama.
Kwani sikutunzi babe?
Yaani we mdomo yako tu ndo huwa inanisukuma mbali na wewe. Na yeah,
Lakini babe nikuulize aje? Ukiulizwa kitu kelele. Ukiulizwa kitu kelele. Kwa nini mimi nisikasirike nikisikia mmechukuana na huyu mwanamke?
si kelele.
Nikiimagine mimi ndio niko na watoto kwa nyumba na niko na watoto nashughulika kwa nyumba na watoto. Na wewe umeshika mwanamke mwingine huku nje.
We nikuulize, we unasema
Hadi anafika kupika. Anafika stage ya kupika hadi chakula ukiwa kwa nyumba.
Nilikuambia kupika na nipikia juu ananipenda.
Anafua.
Now why are you even explaining yourself to her? She's not part of your household.
Ndio ona msichana mimi sijui ni nini mbaya na yeye.
She's not part of your household. Why do you feel the need to explain yourself to her?
Mbona naongelea bwanake vibaya kwangu?
Huh?
Mbona namuongelea vibaya?
Sijui ni nini mbaya na huyu msichana.
Asimuongelee vibaya basi kama unapenda bwanako venye unasema anakupenda.
Mtu anakuambia vitu zake in secrecy, unakuja hapa kuzitoboa zote.
Amekuja hapa tutoboe, ndio maana nazitoboa.
Juu amekuja kuzitoboa juu ako na haja.
Singawahi mwambia, sijawahi mwambia.
Si ati hizo tu anaongea si za ukweli, ni vitu za uongo.
Okay. Yeah.
Juu anataka kuniharibia ndoa yangu. Ako ready kuniharibia ndoa yangu. Na huwezi jua venye wameongea wakiwa wawili. Labda wameongea mimi nifukuzwe arudi kwangu.
Wanjiku,
Siwezi jua.
Hivyo ndo mumeongea?
the way she is behaving right now, hata kwa nyumba inakuaga hivyo. Ni mwanaume mgani anaweza vumilia hivyo? We jiweke kwa kiatu yangu, you are a man. Wewe unaweza vumilia hizo kelele?
Babe, sema ni juu umeshikwa. Ni juu nimekushika. Na mimi niko for ready kukusamehea. Si uongee tu ukweli.
Umeshika tukifanya nini? Umetushika tukifanya nini? Tumeshaifanya nini? Hatujaifanya kitu.
Hizo text zilikuwa mnatumiana za nini?
Ni flirting peke yake, ni flirting peke yake, hatujailala na yeye.
Za nini? Ndajua aje? Kwangu
Hatujailala na yeye.
Sasa niulize,
unakujanga kufanya nini?
Yeah.
because you have already told her to stop flirting with your man. Si ni kweli?
Eh.
Kwa nini haujaacha kuflirt na mwanamume wenyewe?
Eh.
Hajaniambia niache, hajaniambia.
Nani hajakwambia? Yeye hajakwambia juu unajua vile mlikuwa mmeongea na yeye. Si unajua wewe ndio una mnini unamkwamia kwake.
Wewe ulikuwa umemkataza?
Na mimi sikuwa najua.
When she is complimenting him mkiwa hapo pamoja wote, haujai mkataza?
Hajai.
Huyu mzee wangu
Hajawahi.
Hivyo pia wewe umekuwa ukienable wa flirt.
rafiki. Walikuwa wanaongea but nilikuwa nafikirianga wanaongea ile tu juu ni best, yani tu ile salamu. Juu simu yangu saa zingine haingii. Mimi nafikiria wanaongea salamu hivi na ananionyesha by the way zingine ni wanaandikiana hi, mko aje, watu hii wako aje. Lakini sasa nikaona imekuwa worse. Imekuwa too much.
Yeah.
Sasa kumuuliza huyu hata hiyo siku asubuhi karibu anipige. Juu nimemuuliza ameamka, simu yangu ulikuwa unachukua ya nini? Nikamwambia sasa hizi vitu kaa hizi ni za nini hizo? Ndio kwa maana niliamua kumleta huku. Juu nimeona ni kitu yenye wananichezea na nikawa wako pamoja. Na sasa hii amekuwa mkali hivyo juu wako pamoja. Na tukitoka hapa tena ataenda kwa nyumba anipige.
Sikiza Wanjiku.
Unapiga mke wako mkitoka hapa kwa nini?
Mi situmiangi ngumi kusuluhisha matatizo yetu.
Si nimeona ukimsukuma.
Si unaona sasa hii ameshakuwa mkali.
Yeye ndo amenisukuma to the wall. Unaona, mi najaribu kunyamaza, lakini ye mdomo yake ndo inasukuma.
Yaani anasukuma kugongwa.
So unampiga? That is my question. Do you beat her?
Yes, sikiza nikueleze Wanjiku.
Unamupiganga?
Ananipiganga, si uongo. Ananipiganga.
Lakini mtu akiwa na mdomo hivi tutasuluhishaje?
Sasa unapigana na mtu mwenye anaweza akapigana na wewe?
Sasa mtu ukikuja kwa nyumba, mtu anajifanya
No, unapigana na mtu anaweza akapigana na wewe juu ya nini? Si wewe ndio upigane huko nje na wanaume wenzako?
ye anajifanya kuwa kama man kama mimi.
When another man is aggressive with you out there, do you go fighting them? Ama unamwambianga sorry, samahani mzee, samahani jamaa, unatoka unaenda.
Unajua
Unachapa mwanamke kwa sababu unajua hana nguvu kama wewe?
hapana, yeye aniwachiangi hiyo nafasi ya mimi kusimama kama mwanaume.
Hakuna, ako hivyo. Vita ya kumuuliza tu kitu kidogo. Alafu siku hizi nimeshajua nikimuuliza mambo ya msichana vita.
Uongo, ndio maana uliacha. Ndio maana mkaachana na Steve, juu hii kichwa ngumu. Uongo, hii ni kichwa ngumu.
Nikimuuliza tu kitu kuhusu msichana vita.
Unakuwa kichwa ngumu. Anakuwa kichwa ngumu hata ndio maana wakachana huyo Steve.
So Steve alimwacha kwa sababu yeye ni kichwa ngumu.
Anamwambia kitu asikie, alisema hawezi kukubali kukaliwa na mwanaume na hawezi kuonyesha mwanaume atamkalia.
Mimi hata Steve mwenyewe si ni venye tu saizi sitaka kuharibu ndoa yangu. Huyo Steve hata si aliniacha. Ni mimi nilimwambia simtaki. Na ningekuwa
Mama Mike.
Uongo.
niko na haja na yeye saa hii ningekuwa kwake.
Uongo, alikuacha, alikuacha.
Mama Mike.
Aliniacha. Mimi akaniacha. Mimi hakuniacha. Mimi nilimwambia mimi simtaki.
Alikuacha. Alikuacha.
Nilimwambia simtaki.
Na ndio maana hata familia yako wanataka arudi juu ya pesa, wanataka pesa.
Na kenye ilituma hata huyo Steve nimwambie, kenye ilituma nimwambie simtaki juu alikuwa ameoa akatupa.
Mnataka pesa.
Nikamwambia simtaki.
Ndio maana hadi
Sikuwa na haja mimi na huko. Na pia huko pia najua unanyemereanga hata huyo Steve unamtakanga.
uongo,
Enda umchukue huyo, achana na mzee wangu.
Yani Mama Mike, yani wewe ulikuwa kaa daladala, yani vijana walikuwa tu wanakutumiaga tu
uongo.
Lakini babes
wakikuacha. Sasa hati nafaa ushukuru mimi nimedumu na wewe.
mimi babe mimi huyo tu tulikuwa tu na yeye tukiwa kama tu yuko na wewe. Na mimi sizururangi kama huyu msichana. Huyu msichana nakwambia babe, mimi namjua kutoka kitambo. Ukienda nyumbani kwetu ndio utajua sifa mbaya ya huyu msichana. Sifa mbaya yuko huko, huko nani, huko ni ushago.
Yani wewe ulikuwa unaenda tu unajichanganya, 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 lakini mimi kwa hayo yote nimekuvumilia na madhaifu yako yote. Siangaliange madhaifu yako.
Lakini babe, wewe huwezi angalia wewe huyu msichana ni nini amekupea. Yaani mpaka unanikosea na bado unamdefend.
Hakuna kitu nimempea, hakuna kitu nimempea mimi, hakuna kitu nimempea. Ni wewe kichwa ngumu.
Yaani unanikosea na nimekushika mpaka na simu ndio hii.
Na bado unaendelea kumkania.
Si kujitetea, lakini wewe ndio hutaki kukubaliana lile lisemwalo, kama endapo ni lipo au halipo.
Sema unataka kutoka hapo juu ya kunyanduliwa, enda ukanyanduliwa na Steve. Enda ukanyanduliwa na Steve, unataka kutoka hapo juu ya kunyanduliwa.
Sasa wewe, kwa sababu pia wewe uko na madhaifu yako mzee, si ni kweli?
Yeah.
Madhaifu yako si mke wako amekaa nayo tu na wewe ukiwa hivyo.
Nimekaa na yeye ikiwa tu hivyo hivyo hivyo.
Kwa nini huoni hiyo side of the story? Why are you just looking at your side?
Lakini si ukipenda mboga unapenda na ua lake.
Ukipenda mboga penda na ua lake.
Lakini mi nimemvumilia, lakini ye tatizo ni mdomo.
So hautaki akuje hapa kucomplain.
Hakuwa anataka nimlete hapa.
Anazungumza sana.
Na nakwambia hata ni Mungu, ningemwambia nakuja wapi angekuja. Hata ni Mungu amekuja. Angekuja.
Hautaki akulete hapa akuulize maswali.
Angekuja.
Unataka akuache uendelee kuflirt na mtu, uflirt na mtu, flirt na huyu. Sasa sitaanza na huyu alafu iende kwa msichana mwingine. Sasa hiyo ndoa gani inakuanga hivyo? Ndoa ambayo haina boundaries. Wewe kazi yako ni kuongea na wasichana wengine na uko na mke na watoto.
Ye angekuwa anatenga muda wake na mimi na familia yake.
You see now you are just complaining. If you are truly the man of this house, saizi ungekuwa unajaribu kuniambia suluhisho itakuwa nini? Instead of just complaining, because what I'm hearing from you, you are complaining, you are blaming your wife, you are not taking any accountability. Unataka tukusaidie aje?
Mi nimestand kama man.
Kama umechoka na ndoa yako sema.
Pia amechoka nayo, aseme. Pia amechoka nayo. Si alisema ataacha watoto
Ningekuwa nimetoka.
So
warudi.
Ningekuwa nimetoka singekuwa huko, ningekuwa nilishatoka.
Wanjiku tumekuja tukiwa wawili,
Na anasema unaacha watoto.
Kama umechoka na ndoa yako sema hapa, ndio mke wako ajue umechoka nayo, ajitoe aende afanye mambo zake zingine.
Bas. Ni uache kunipotezea muda.
Naye hapana Wanjiku, tumekuja tukiwa wawili, tena nirudi nikiwa peke yangu.
Unaweza rudi juu sasa kama ukubali kusema, kama ukubali kuongea ukweli, unataka usaidike aje?
Jamii itanionaje kiukweli?
Na mimi niko sure 100% huyu msichana mko na yeye.
Si ukweli, wewe unajibu kujicover up. Yaani mi mke wangu si unajua hata kile kipindi waga tunazozana. Si waga na kuketisha chini tunasuluhisha tunayamaliza.
Sasa wakati anakuambia mnazozana kwa sababu ya huyu msichana, kwa nini hautaki ku cut things with her?
Sikatai.
Alisema ameona flirting messages, hajaona kaa tu, amemwambia kaa tumelala pamoja. Umeliona message tumesema?
Na wakati neighbors wanasema unakujanga huko bila yeye kukua.
Si neighbor walisema wanakuonanga kasi huko.
Sijai kuja kukaa huko na mimi nakuja nikimpata yuko narudi.
Uongo. Kwanza huyo neighbor aliniambia hata tukikuja na yeye, aliniambia hata tukienda na huyu msichana huko ataongea ukweli.
Ni ukweli. Mimi sijaikaa huko, nikikuja nampata yuko narudi.
Huyu msichana anaingia anamaliza hata karibu 10 minutes ndiye anatoka anaenda.
Sasa mimi tunafanya nini?
Anaingia aje kwangu anakaa huko na si huko. Alafu anatoka anaenda. Na mzee sasa yeye alisema ameenda kazi, anarudi ananipigia simu ananiambia nimeambiwa kwanza nirudi kwa nyumba.
Yaani
Juu anajua kwangu ameongea. Kwanza hata hiyo ni kunikosea heshima kwa nyumba yangu. Hata afadhali mngekuwa mnaenda huko nje.
Mama Mike, nikuulize tu swali moja. Hao watu majirani wote wametuzunguka, unataka kusema wote ni marafiki wetu, si ndio?
Ah, hawezi nidanganya. Hawezi ambiwa na wawili watatu wanne. Ah ah, wote hawezi ongea uongo. Tena wakaniambia hivyo, alafu nikarudi, huyu tabia yake naijua. Sikufikiria anaweza nifanya hivyo na rafiki yangu. Kwa hivyo hata venye aliniambia sikukuwa na doubt, nilijua ni ukweli.
So
Uongo. Mimi naona flirt peke yake.
Sasa hata it is fine kwa sababu wewe mzee, mimi nimekuambia tu kitu moja. If you are not ready to be with your wife, ni useme saa hizi kila mtu aende njia zake, mjue venye mtako parent hao watoto. Kwa sababu pia huyu mwanamke hawezi akakubali kukaa hapo when she's talking to you and you don't want to solve the problems.
we
Producer, nisaidie na simu ya huyu msichana. We want to see what they talk about. Ndio hata sisi tujijajie wenyewe. Tujue ni kuflirt, hiyo flirting inakaa aje. Huh? Because kunafaa kukuwa na boundaries kwa relationship. Kama mtu ako kwa ndoa, behave like you are in a nini. Tufungulia simu. Sawa. Mam, niweke namba ya mzee wako hapo. Eka namba ya mzee wako hapo. Haya, naona amemsave hapa. Amekusave Juma with a love emoji ya purple. Kwa nini umeseviwa hapa Juma with a love emoji? Umekuwa bubu.
Amemsave kwanza, unaona venye amemsave. Ni kama yeye ndio bibi.
Kwa nini unasave mzee wenyewe na love emoji?
Juu ni rafiki.
Rafiki unamweka mpaka emoji, mzee wa wenyewe.
I want to go to your WhatsApp nione mnaongeanga nini na Juma.
Na ni rafiki.
Naona kuna messages huku mnatumiana hadi mapicha. Hiyo profile ni wewe mzee, namba ni yako tumewekewa, si ni kweli?
Ah, ni mimi sikatai.
Usijaribu kusema hapa tunaongea vitu za uongo. Hata sitaenda mbali. Haya, naona hapa hivi. Ati this lady ana text mzee wako anamwambia cute boy.
Hebu sikia. Sikia. Ndio hizo.
Mzee wako anajibu anasema hi beauty na kalove emoji. Msichana anauliza mzee anasema unafanya nini saa hii? Mzee wako anasema niko gym working out. Msichana anauliza anaweza ku video call nione vile uko na muscles. Mzee wako anamuuliza wewe unafanya? Huyu anajibu anasema I want to go to the shower.
Hebu sikia.
We, kiama imefika.
Hebu sikia. Sikia mali mmefika.
Mzee wako anamwambia siwezi video
Sikia.
He.
call saa hii. Aya, msichana anaambia mzee wako basi nitumie picha.
Hebu sikia.
Okay? Mzee wako anamtumia picha, ndo hii hapa hivi ako kwa gym shirtless.
Hebu ona. Eh?
Wacha kumuonyesha simu yangu.
Niache kuoneshwa nini? Ndio hii ukweli imejisema hapa.
Wacha kuonyesha simu yangu. Wewe.
Ukweli ndio hii. Hata watu wa plot watoshi ndio hii.
Na mzee ametuma hiyo nini? Hiyo picha shirtless. Huyu anajibu hapo anasema, wow, I wish boy wangu angekuwa hivi.
Hebu sikia aki. Angekuwa hey. Kwa hiyo bado una seduce mzee wangu, na nilikwambia unamtaka, unaona ni kama nakuwekelea.
Ai.
Unamtaka mzee wangu.
Simtaki.
Unamtaka.
Simtaki.
Unamwandikia message kama hizi za kazi gani?
Kwa nini unamwambia?
Unamwandikia message kama hizi za kazi gani? Alafu unamwambia ni mcute, ni mcute. Kwani hiyo wako sasa utengeneza wako kwa tengeneza wako kwa mcute.
Si ni mcute, si muangalia ni mcute. Kwani vibaya kumwambia ni mcute?
Tengeneza wako kwa mcute.
Ameunga.
Tengeneza wako kwa mcute.
Mzee wako anamwambia pati thank you, nitumie pia mimi yako ukioga.
Picha.
Yeye akatuma picha, anamwambia mbona unatuma forehead?
Ndio hiyo. Yeah.
Anamtumia forehead yake.
Anakutumia kichwa.
Alafu anaweka laughing emojis. Huyu msichana anajibu anasema si nimekuambia tu video call ukakataa. Mzee wako anamwambia sawa basi we oga, we will talk baadaye. Hadi unamwambia una wakati unaoga.
Ah.
Unaoga.
We.
Unamwambia mpaka ukiwa kwa bafu, unaoga.
Kwani vibaya, ni vibaya.
Unaoga. Unamwambia mpaka akiwa kwa bafu akioga, si ungeenda kumuosha?
Mmeamua kunianika?
Ungeenda kumuosha.
So kwani tumeamua kukuanika nini? Si wewe ulikuwa
Si kitu inasomwa yenye kitu yuko.
Umeona kama nimemtumia picha, umeona kama nimemtumia picha yangu?
Na picha ya nini?
Sijamtumia. Angalia nimemtumia kichwa, nimemtumia kichwa, sema sijamtumia uchi yangu, sijamtumia uchi yangu.
Ulikuwa unamtumia kichwa ya nini? Ulikuwa unamtumia kichwa ya nini? Ulikuwa unamtumia kichwa ya nini?
Juu siwezi mtumia uchi yangu.
Juu unamtaka, nilikwambia unamtaka, unaona nashinda nikikudanganya.
Simtaki, nimtumia forehead.
So kwa nini unatumia wazee wa wenyewe picha nini? Kwa nini unatumia wazee wa wenyewe videos na nini messages kama hizi?
Eh. Na ni bwana ya wenyewe, si hiyo kuona ni rafiki
Why are you talking to other men like this?
Mimi huwa na flirt tu, so hakuna kitu ingine nafanyanga.
yangu.
Hatujailala na yeye.
Sasa sikia hapa mam, kwa sababu they talk a lot, okay? Kuna conversations zingine hapa. Ati huyu msichana ana text mzee wako anamwambia hi gummy bear.
Ha?
Wewe unamuita gummy bear?
Hey. Eh?
Hiyo ni jina tu.
Mpaka majina zingine mnaitana hata sijaitwa.
Hiyo ni jina tu.
Sijaitwa mimi mwenyewe hata nimekuzalia, huyu amekupea nini?
Mzee anajibu anasema what's up baby boo.
Eh?
So kwa nini unaita msichana ambaye si mke wako baby boo?
Ah, it's just a normal chatting.
Na mimi mwenyewe sijaitwa jina kama hiyo. Sijawahi.
Anakutumia picha. Msichana hapa amekutumia picha. This is her picture. She's on a dress. Okay? Akakuuliza how do I look? Ametuma picha yake akiwa kwa dress ndio hiyo. Akauliza mzee wako how do I look? Mzee wako amemjibu nini?
Guy.
Hii hapa. Jibu, soma tu, soma tu. Unaona? Hii hapa.
Hey. Aki babe.
Amemwambia aje?
Babe.
Soma ndo tusikie.
Eh?
Soma ndo tusikie.
Hey, ati mpaka mnaambiana mambo ya sex.
Anamwambia damn you look sexy.
Sexy.
You look sexy.
Waga unajukumika.
Sijukumikangi. Sijukumikangi. Naona ulienda kutafuta nje. Mimi sikuridhishi.
Na pana ungekuwa unajukumika ingefika to that point.
Sikuridhishi. Sikuridhishi, si ndio?
Lakini mi sikupita na rafiki yako.
Me ananisingizia.
Ni flirting peke yake, hakuna kitu tumefanya hapo.
Nilikuletea tu ng'ombe kwa nyumba polepole. Ni kisu tu ulikuwa unatafuta uchinje.
Hebu tusonge hapa mbele kidogo, naona hii inakufunika. Let me ask you something. Kwa nini unamwambia damn you look sexy?
Yeah.
Na si songa kando. Na si msichana wako, si mke wako, si mtu yoyote kwako.
We were just chatting. It's a normal, normal talk.
Na sasa hiyo mimi mwenyewe sijaiambiwa vitu kama hizo.
Sasa ulikuwa unanyima muda sisi kuongea au kuchat on the phone.
Ulikuwa hata siku ile love ilikuwa juu, ushainiambia?
I used to tell you sweet words.
Eh.
Even you, you know I'm romantic.
Eh.
Huyu msichana anamjibu anamwambia, my man has never told me that. I wish someone angekuwa hapa anikiss. Mzee wako akamwambia, really? Kwani haoni venye wewe ni karembo? Msichana akamwambia, thanks for the compliment, now let me go out and have fun. Mzee wako akamwambia, can I join you? Msichana akajibu akasema, that will be great, I'll send the location.
Eh? Hey, hey.
Wewe mna hang out?
Hapana. Hiyo ni tu message. Hiyo ni message peke yake.
Message gani yenye ifanyikangi venye unasema?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, it was just a normal chat too.
Hakuna, hakuna.
We didn't mean.
Bado hata sasa hii mumeshikwa na bado mkubali kuongea ukweli.
Ah, ah, mi hapo siko.
Eh, uyuko.
Wewe hapo hauko? Wapi hauyuko?
Ah, unajua, does it mean ukichat na mtu normal text, does it mean unafanya chenye mmeongea hapo?
Ni wewe uliandika ama uliandikiwa? Si ni wewe uliandika?
Sasa nilikuwa nimekaa alone sasa nilikuwa
Eh, ulikuwa umekaa lonely.
Nataka usonge kando nione huyu msichana pale.
Ulikuwa umekaa lonely.
Yeah.
silete munanivuruga, mi natafuta mtu mwe tunaweza ongea naye at least tunaweza kuwa free.
Eh. Sio masaa ulikuwa lonely na unajua huku kuwa kazi ungeenda home ujikeep busy na watoto wako.
Mi hapana, mi hapo siko.
Sasa hata I'm not going to let this phone go.
Ni wewe uyuko.
We can already see your, why are you flirting with someone else's man?
Hiyo ni tu kawaida.
Unamtaka?
Simtaki.
Ha.
Eh.
Huwa mna hang out. Nimekuuliza kwa sababu naona hapa unamwambia unamtumia location. I've not seen you send the location, but ukimwambia mnapatana mnapatananga.
Hatupatanangi, hatujaipatana.
Huwezi kubali kusema ukweli.
Mnaongeanga tu.
Hatujaipatana, hatujaipatana. Tunaongeanga tu kwa messages, na simu.
Msichana mwingine akiongea hivi na boyfriend yako Kevo utahisi aje?
Ah, waongee tu.
Hauna shida na hiyo?
Eh.
Okay.
Uko sawa. Kwa hivyo ndio kwa maana wewe unaharibu kwa wenyewe.
Niko sawa.
Juu unajua na kwako kukiharibiwa utatafuta tu kwingine juu ushazoea kuharibu.
Sijazoea. Nimezoea nini?
Eh, ushazoea kuharibu. Na wanda ushtuki.
Actually, I'm not going to let this phone go. I want to see you unaongea na kina nani huku. Nione kama wao you talk to other people. Huwa mna flirt ama mnafanya nini? Let me just go through it. Because even me, I can't have such kind of friends in my life. I don't know how umesurvive kukuwa rafiki na huyu mtu for this long.
Eh, huyu msichana venye Kenya amenipitishia. Hata mimi nimetii.
Na mzee wako anajifanya hapa duanzi, wewe unaharibiwa boma yako na hauoni.
Alafu kitu mbaya namshika, badala hata akubali.
Aombe msamaha.
Aseme nisamehe, hawezi. Nakwambia na wawachia mpaka na huyo mtoto mtalea hao watoto.
Mi najiheshimu.
Mi sitaki watoto wenyewe.
Nakwambia na wakuachie hiyo ndoa.
Sitaki watoto wenyewe.
Nakuachia,
Mi
Eh.
utalea watoto.
najiheshimu. Wewe unasema lile aliko.
Jiheshimu, nakwambia saa hii nataka kuona ama atakupenda na watoto wako ukiachiwa.
Mi nilikupenda wewe peke yako.
Aya. Sasa ngoja niulize, wewe umesema bwana yako ama boyfriend yako ni Kevo, si ndio? Brandon ni nani?
Hiyo ni best tu.
Hebu sikia Brandon tena ako na bibi na watoto wawili. Woo, kai.
Wewe unajua huyu Brandon?
Kai, namjua.
Huyu.
Eh, namjua.
Ako na bibi?
Na watoto wawili.
It is someone that you know.
Woo, nakwambia huyu msichana si nimekwambia. Ako tena huyo, ako tena ona mko wangapi? Ndio huyo mwingine.
Brandon, haya ngoja, no, wait, let me read what they are talking here. Kwa sababu naona hapa hivi kuna some text wamekuwa wakichat juzi. Ati Brandon anamuuliza huyu, are we still on tonight? Huyu anajibu Brandon anamwambia, yes sugar plum, siwezi kosa kupatana na wewe.
Uwe. Nakwambia mpaka mshachukuana na Brandon. Nakwambia msichana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama ndio hizi message.
Hakuna.
Si hizi message.
Wewe unajua bibi ya Brandon?
Ni messages peke yake hujai tupata.
Unamjua na watoto wawili aki huyo bibi yake kuna watoto wawili Jesti.
Okay.
Kwani unaenda tu bali kuna watoto wawili uende uharibu?
Ni messages peke yake umeona. Ushaitupata?
Ti message. Message wapi? Kwani hizi messages yeye mwenyewe asomi na mwendi mna meet.
Cause huyu Brandon amemuuliza, "Are we still on tonight?" Akajibu hapa akasema, "Yes, sugar plum, siwezi kosa kupatana na wewe."
Ala.
Brandon akamwambia, "So nikuwe ready." Huyu msichana akajibu akasema, "Yeah, you can, alafu nitumie details za hiyo BNB unipatange huko."
Yeah. Hebu sikia haki.
Akatextiwa akaambiwa, "Sawa love." Akatumiwa details za Airbnb, ndio hizo hapo. The next thing, msichana anapiga picha, anatumia huyo jamaa, anamwambia, "How look this is how I'm waiting for you."
Sikia.
Amevaa nini hii ya laces? Hmm?
Hehe.
Ile nini umevaa?
Kuadmire wazee wa wenyewe. Ni kuadmire wazee wa wenyewe.
What is this you have worn here?
Ni nguo tu.
Ni nguo kuadmire wazee wa wenyewe ati ndiye akupende. Mama, si utafute wako.
Ati, "Look, this is how I'm waiting for you." Huyu jamaa akamwambia ati hii naingia kama nimerarua.
Hebu sikia.
Mzee anataka uone vitu ambazo huyu msichana ambaye anakutumia the same anatumia wazee wengine.
Mwingine.
Okay? Na wewe unasema you are getting the attention, hautaki kusikiliza mke wako.
But mi sikuguza
Okay?
Wamekwama na yeye.
chochote cause najua duniani magonjwa yamejaa.
Na ndio hiyo sasa ndio utaniletea sasa. Ndio sasa hii ugonjwa ndio utaniletea.
Sijailala na yeye, sijailala na yeye, sijailala na yeye.
Hujailala na yeye.
Ungekuwa unaongea hivyo nikiwa nimelala na yeye, lakini sijalala na yeye.
Tutajua aje?
Yeah. Na sasa nikuulize, haujailala na huyu Brandon kwa sababu unamwambia, "Look, this is how I'm waiting for you," anakuambia hii inaingia kama nimerarua.
Tutajua aje?
Unamwambia, "No need for that, by the time utakuwa unapanda stairs ndakuwa nimetoa yote."
Hebu sikia.
Anakutext anakuambia, "Good girl." Sasa unataka kusema pia huyu hamkukuwa pamoja?
Kulala.
Hapana.
Na hizi details, kwa sababu hapa naona kuna details za place.
Ni messages peke yake tu. Hakuna kitu.
Hii ni BNB hapa ilitumwa details. So that means there was somewhere you met with this man.
Tulipatana tu, hakuna kitu tulifanya.
Mlipatana mkaanza kuandikiana na mkupatana.
Hakuna.
Mlipatana, hakuna kitu.
Na hakuna kitu ili happen. Hakuna kitu ili happen.
Sasa story yako imeanza kubadilika.
Hakuna kitu tulifanya mama.
Hakuna mambo ya kuniambia mama. Wewe already hata wewe sasa hii mali unaelekea kugonjesha ukitupanga, ukigonjesha ukitupanga.
Hakuna kitu tulifanya.
Lakini mama,
Ah, mimi usiniambie mama Mike, mimi saa hii sikudanganyi.
Mimi sijafanya kitu na bwanako, sijafanya kitu na bwanako. Ongea kama nimefanya kitu na bwanako.
Kuliko hata nirudi kwa ile nyumba tuende uniue.
Hakuna kitu nimefanya bwanako.
Mimi narudi kwetu, watoto wako. Unaona huyu bibi yako? Mpeleke kwako.
huu si mke wangu, wewe ndo mke wangu, unajua.
Mpeleke kwako tena huyo mwanaume huyo bibi yake anaenda kumwambia, mpeleke, mtafuatana huko.
Yes. Because sasa what is this?
Bibi yake anaenda kumwambia.
Lakini hizi mizozo mama, siwache tusuluhishe tu behind the curtains.
Hakuna kuongea. Si ulikuwa karibu kunichapa hapa. Na tukienda kwa nyumba tena unichape.
Yani hapana, si unajua venye uwaga tunakaa chini tunasuluhisha.
Haya, peleka huko. Haya, bibi yake tena niende nimwambie awapate huko. Na mkicheza atawapiga mkiwa wawili.
Lakini si ukweli.
Just nini si ukweli?
Mi wananisingizia tu, hii si ukweli.
Ukweli ndio hii. Nilisema hata ni Mungu tu Wanjiku ameona hiyo message ya huyo angesema labda anadanganya.
Yes.
Ndio hii.
Na hata ngoja, si huyo tu, because hii simu yake actually imejaa a lot of messages from different men.
Sawa na Alafu
Okay? Kuna huyu hapa anajiita Jibril.
sikia.
Jibril sijui ni nani, let me show you. That is Jibril.
Ah ah. Mungu wangu. Hata huyu tena.
Unamjua huyu?
Huyu pia namjua. Tena ni best yetu tena guy.
Mzee, unaona?
Huyu msichana ako na kashida.
Huyu ni Jibril, okay? Huyu Jibril wamekuwa wakichata hapa. Ati huyu msichana anamtext anamwambia,
Na mpaka huyu Jibril ako na bibi.
"Oh,
Kwanza anaenda kutafuta watu wenye wako na kwao. Kwao. Akina venye wewe ni mrembo si utafute wako mama.
wewe si uko na Kevo, si utunze ndoa yako? Shida ni nini?"
Mimi ni flirting tu, hakuna kitu nimefanya na wao. Ni flirting peke yake.
Lakini Wanjiku, huu ndo mke wangu, huu ndo mke wangu, huu ndo mke wangu.
Huyo ndo mke wako. Tusonge hivi.
Sikiza, sikiza ma,
Huyo ndo, simama hapa.
Saa hii ndio umeona mimi ni mke wako, saa zile ushanichezea, umenichezea, ndio umeona ukweli saa hii.
sikiza mama hii. Vitu unajua.
Hata mlikuwa mko 40 kaa pale mtajiona mko 40. Mko wanaume 40 mmepanga laini hivi.
Sikiza, sikiza. Hakuna wakati wowote tushawahi solve in public. Wacha tuende behind the curtains mama. Wewe unajua hizo siku zote tumepanda milima tukashuka mteremko.
Hai.
Wewe ndo mke wangu.
Nimekuleta hapa. Zingine mpaka unaniwekelea. Mara sikupeangi vizuri, sikuridhishi kwa kitanda.
Lakini
Si umetoka kuniekelea tu saa hii.
Si pia ulisema hivyo?
si nilikupi
Si pia mwenyewe ulisema hivyo?
Na ukamwambia akuje munianike hapa. Ndio ukweli.
wewe ndio ulinileta mke wangu, lakini si unaona, si even you know you are short and sweet, na nilikupenda hivyo mama, vile ulivyo mama, na ninavumilia ngao madhaifu yote.
Ulituambia ni umetuleta, hata tukuwa tunajua kwa tunaletwa hapa. Ndio hiyo.
Sasa ngoja kwanza mzee, nataka utulie kwanza. I want to read hizi messages zako wewe na Jibril. Unasema pia yeye ako na mke.
Ako na mke.
Okay.
Ako na mke kwanza, na ako na mke na mtoto huyo.
Moja. Sasa sikia hapa. Huyu ana text Jibril anamwambia hello baby boy. Jibril anamjibu anamwambia hi there. Huyu anasema long time I missed you, nikasema nikuchokoze kidogo. Jibril akajibu akasema that's nice of you, pia mimi niko poa, tembea LD hata nikuonyeshe around.
Yaani mpaka unatoka huku, utoke huku uende kwa mtu kwake, kwa nyumba ya wenyewe. Na bibi yake akikuona, si utachinjiwa huko mama.
Kwani vibaya? Kwani vibaya? Si nimeenda kutembea tu.
Unaenda kutembea kwa nyumba ya wenyewe. Kwa nyumba ya wenyewe.
Natembea tu. Kuna kitu nimefanya.
Na saa hiyo kukosa sana Wanjiku ujue. Unaona mpaka huyo tabibia huyo kijana ni best yetu.
Bibi ya huyu Jibril bado ni best yenu.
Ni best yetu. Ni best yetu.
Wow.
Ni best yetu.
Wanaishi Eldoret.
Wanaishi LD.
Okay. Kwa huyu anamwambia ati that's nice of you, pia mimi niko poa, tembea LD hata nikuonyeshe around. Huyu anasema I wouldn't mind kukuja cause of the love I have for you. Huyu jamaa akamuuliza really?
Hey.
Do you really love me that much? Msichana akajibu hapa akasema kwani you don't remember all the nasty things we used to do together? Kijana akasema of course nakumbuka hadi tukarecord sex tape. You girl, you are insane.
Kwa hivyo ni kitu yenye yaani mama, yaani unafanyanga hivi, unatoka huku unaenda huku, unafanya hivi, unatoka huku unafanya hivi, unatoka huku.
Hujai tupata, unaona messages.
Sasa ulikuwa ready kuniharibia kwangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi mzee nakwambia, unaona mimi niko free saa hii ndakupee.
Hiyo ni messages. Mimi huwezi niambia kitu.
Wacha sasa hata kumuiba kisiri, nikupee. Hivyo free. Na sitakuchaji hata bob.
Mi sitoki peke yangu, tulikuja wawili.
Ngoja kwanza, msichana akasema I can come tukumbushane for old time sex.
Hehe.
Kijana akasema I'm down for that, ukiwa ready utaniambia nipange vile utakuja. Huyu msichana akamwambia okay bubu.
Hebu sikia.
So unasema you don't sleep with this man, na tunaona huku mna record ma sex tapes.
Na wanapatana nini? Na hakuna kitu wanafanya. Hata huyo hakuna kenye mlifanya. Mtaendelea kufanya, ndakupea free. Sina haja na yeye sasa hata.
Ah, wewe unanisingizia mi, hakuna chenye tulifanya.
Saa hii umesikia kona wengi ndio mtaki.
Mi wewe ndo nilichagua, kwani niye ndo nilichagua?
Saa hii umemsikia kona wengi ndio mtaki.
Sio kuhusu ya watu wanawake wengi.
Na kupeanga story ya huyu msichana kwa nyumba unataka kunipiga. Si ni ukweli? Na kama huyu msichana si nzuri, unaniuliza mimi namjua aje?
Mi sijai kuwa naye. Unajua tatizo, unasikiza maneno ya watu wengi
Ati nikumwekelea tunamwekea.
Sio mzuri.
Ananiambianga
sana.
Nakuwa mzuri ni bure.
nikumwekelea tunamwekeleanga. Sijui. Sijui. Sijui na utachana na mzee wangu kabisa.
Wewe unasikizanga
Ah, basi siachani na yeye. Siachani na yeye.
So chukua nimekupea, chukua nimekupea, uko na wengi hata mzee mwenyewe hakutaki. Amekuhepa kwa nini?
mi waga huu wakati wote mama, nimekutunzia heshima na nimekaa tu na wewe
Mimi nimechoka.
Hakuna heshima umetunza.
venye unakuwaga, kwani
Ungekuwa umenitunzia ungenichezea.
nilikulindia jina mama.
Ungenichezea.
Unajitetea saiji, tunaona hapa ako na watu wengine. You are not special.
Mimi si ni ukweli na nijua ameona venye huyu msichana amefanya.
You are not special. You are among many men here.
Anytime suwaga na kwaruzana, sina kubembeleza nga kwambia mke wangu wacha tuyasuluhishe kiutu zima,
Mimi hata kunipiga ndio inakuanga. Yaani siku zote, yani kutoka siku yenye ulianza kunipiga unanipigaje huyu mwanamke? Mwanamke ako na wanawake 50.
lakini wewe ukinirukia na kelele unasu expect nisuluhishe aje?
Hata afadhali mimi. Si afadhali kelele, babe, afadhali kelele kuliko ugonjwa.
Lakini wewe unanisukuma to the wall sana, yani wewe unanisukuma to the wall na unanisingizia yale yasiyokuwepo.
Afadhali kelele kuliko ugonjwa. Si ati nakusukumia. Mimi sasa kwa saa hii mimi nimechoka. Wanjiku, mimi by the way nimechoka. Mimi nasikia hata simtaki. Simtaki.
Okay.
Watoto akitaka watoto achukue, akitaka ndakana, akitaka asaidie, akitaka asisaidie, shauri yake.
Mi siwezi enda peke yangu, tulikuja tukiwa wawili, turudi nyumbani tusuluhishe tukiwa wawili.
Tusuluhishe, si ulikuwa umekata tusuluhishe. Nikakwambia ni mliona ukaruka.
Cause
Ndio hiyo ukweli, na simu ilikuwa yake kwanza.
si mi ni msalaba wako, si ulisema for better for worse? So wewe ulikuja hapa ndo unitafutie sababu ya kuniacha, si ndio?
Nilikuja hapa tuongee juu mimi nilikuwa naja na ndoa yangu.
Lakini hizo siku zote
Ninakupea mambo ya msichana unasema ni mzuri, si mbaya. Ndio hiyo.
Si mbaya.
Eh, wewe ni mzuri.
Mi ni
Wewe kwa nini unaingia kwa maboma za watu ambao wako na mabwana, mabibi?
Kwanza anatafuta tu wale wako na mabibi.
Mimi ni kuflirt peke yake.
Na kukosa sana ni marafiki.
Hakuna kitu nimefanya na flirt peke yake.
Yeah.
Ni marafiki zetu kwanza.
Wanjiku, mi siwezi toka peke yangu.
Siendi na wewe mimi.
Kama wewe ndio utatuachanisha, acha tuende tusuluhishie
Siendi na
Nani
kwetu.
wewe.
anawaachanisha? Ni wewe ndio umefanya hii mambo yote ikafika hapa penye iko.
Siendi na wewe.
Hakuna mtu anawaachanisha hapa. We want marriages to work.
Siendi na
Mi
But if you are
yeye.
hapana.
not faithful to your partner, una expect nini?
We, sweetheart.
Ndio huyo bibi mwingine nimekupea.
Wacha tuende suluhishe.
Ndio huyo bibi mwingine nimekupea.
Mi siwezi beba misalaba mbili, ndabeba moja tu.
Simtaki, simtaki.
Hakuna kitu tumefanya naye, tumeflirt peke yake.
Simtaki.
Hakuna kitu tumefanya.
Wewe kazi yako ni kuflirt na wanaume ambao uko na unajuana na mabibi wao.
Umeflirt, kazi yako ni kuharibu.
Kwani vibaya?
If this is your friend, where are you?
Kwanza ni rafiki zetu, huyu ni rafiki zetu haki. Alafu anarudi hata kwanza wasichana nafikiria wakisikia. Kwanza huyo mmoja atampiga amuue.
Utapigwa wewe.
Wanjiku, wacha
Akuje
Unaharibu boma za watu.
tuende.
tupambane, akuje tupambane.
Tunaona hata ashtuki.
Na uko na kevo wako.
Hakuna mwanaume wa mtu nimechukua.
Hebu sikia hata ashtuki.
Afunge na kamba kwa nyumba. Afunge na kamba.
What are you gaining from this?
Kwa hivyo ni kitu yenye ulishazoea kuharibu. Ulizoea kuharibu.
Twende mama, aki
Nilizoea nini?
Ulizoea kuharibu. Sasa hebu ona.
unanianika mama. Wacha tuende tusuluhishe.
Hakuna kitu kama hiyo, hata unaharibu mali yako.
Ndio ulishaharibu, ndio mwanaume mwenyewe si nimekupea, ndio mwenye hakutaki.
Wacha tuende tusuluhishe.
Hakutaki kwa nini? Juu
Wacha tuende tusuluhishe.
Mnaenda kusuluhisha
Juu hakuna kitu
ashajua tabia.
nini?
Sio na tulipatana tukiwa wawili, si ndio mama?
tunafanya na wewe.
Tulipatana tukiwa wawili, sasa ushaniharibia. Sasa nilikuwa hapa karibu nichape.
We mdomo yako ndio ilikuwa inanipandisha hasira yangu.
Mimi sitaki kwenda sitaki kwenda kwa hiyo nyumba ningoje kifo unipige.
Wacha tuende tusuluhishe.
Sitaki. Enda chukua watoto wako, chukua huyu bibi muende na yeye. Mimi nitarudi kwetu.
Me Angels, I'm going to cut this here kwa sababu wewe ndio umejitakia hii maneno yote. If only you were honest with your wife, wakati anakuambia uache kuflirt na rafiki yake uache, wewe unaendelea tu, unaendelea tu ukisemanga venye una appreciatiwa huku nje.
Hata tungefika hapa.
Twende
Tungefika hapa.
Angels, that's been it from me, and
tusuluhishe, twende
Hakuna mahali tunaenda.
as always, giving up should never be an option.
tusuluhishe.
Bye.